Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, ahlan bikum fi halqatina aljadida. Tutaendelea na kuwapa misamiati kama mfumo wa halqa iliyopita. Tutawapa misamiati inayohusu viungo vya binadamu. Rasun, rasun, kaffun, kaffun, wajhun, wajhun, katifun, katifun, rijlun, rijlun. Rijlun ni mguu, ni mguu wote, ni mguu wote kuanzia paja, goti na hadi kwenye unyayo. Ama qadamun, qadamun ni sehemu ya chini ya mguu ambayo ni ya kukanyagia. Alqadam ndo sehemu ile ya chini. Ama rijlun ni mguu wote mzima. Batnun, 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 sadrun, sadrun, sadrun. Batnun, tumbo limeitwa batnun kwa sababu hapo zamani ilikuwa watu wanaume ni mtu kuwa na kifua kilichodhihiri na tumbo lake liwe limeingia ndani, asiwe na kitambi. Batnun manake ni kufichika, na sadrun kinyume chake. Sadrun manake kutokeza au kudhihiri tayari. Kwa hiyo sadrun, kifua kimeitwa sadrun kwa sababu ilikuwa wanaume walikuwa wana sifa ya kwamba wana vifua vao vinatokeza, na matumbo yameitwa batnun maana yake ilikuwa yamefichika, yamelala, hawana vitambi. Lakini saizi kinyume chake, saizi watu wengi wana vitambi, imekuwa ni kinyume nyume. Yaani sasa hivi tumbo ndo linasifiwa kwamba lina swadara, linajitokeza, na kifua ndo kinasifika kwa kwamba ni batin, kimeingia ndani. Al-isba, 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 kidole, ikiwa cha mguu, ikiwa cha mikono, cha viganja, yote inaitwa isba, na wingi wake al-asabi', al-asabi'. Sasa mpenzi mtazamaji, ni wakati wa mazoezi. Nitaondosha katika skrini hii misamiati kwa Kiarabu, nitakuwekea picha pamoja na maana za Kiswahili, kisha nitaanza kuutaja msamiati mmoja baada ya mwingine. Kinachotakiwa ni kufikiria katika akili yako na kugundua jawabu sahihi. Msamiati huu uashirie katika akili yako una maana gani kwa Kiswahili na unamaanisha picha ipi. Katifun, al-isba', wajhun, sadrun, kaffun, batnun, rijlun, ra'sun. Sasa mpenzi mtazamaji, nitakuletea fakra, kipande cha maneno, nitakigawa kwa sentensi. Nitaileta sentensi moja baada ya nyingine pamoja na maana yake, na unatakiwa ukariri na kuzingatia sentensi na maana yake. Kana simanu fil madhi alamatan lisihhati walquwwa. Kana simanu fil madhi alamatan lisihhati walquwwa. Lakin dhahara al'an anna hunaka amradan tusibu as-samin. Lakin dhahara al'an anna hunaka amradan tusibu as-samin. وأصبح الأطباء يحذرون من بعض الأطعمة. وأصبح الأطباء يحذرون من بعض الأطعمة. حتى صار الناس يتبعون نظام الحمية. حتى صار الناس يتبعون نظام الحمية. Sasa mpenzi mtazamaji, nitazirejea sentensi peke yake bila ya tarjama, bila ya maana yake kwa Kiswahili, ili upate kuifikiria na kuikumbusha akili yako na kuchakachua kwa akili yako maana ya sentensi bila ya kuandikwa katika screen. Kana simanu fil madhi alamatan lisihhati walquwwa. Kana simanu fil madhi alamatan lisihhati walquwwa.
Lakin dhahara al'an anna hunaka amradan tusibu as-samin. Lakin dhahara al'ana anna hunaka amradan tusibu as-samin. Wa asbaha al-atibba yuhadhiruna min ba'd al-at'imah. Wa asbaha al-atibba yuhadhiruna min ba'd al-at'imah. Hatta sara an-nasu yattabi'una nidham al-himya. Hatta sara an-nasu yattabi'una nidham al-himya. Mpenzi mtazamaji, zoezi linalofuata, swali linalofuata ni ratib al-kalimat at-taliya fi jumalin mufida. Nitayaparaganya maneno na unachotakiwa ni kuyapanga katika sentensi kama ilivyokuwa mwanzo. Nitakuachia sekunde kadhaa, una uwezo wa kustopisha video ili upate kufikiria kwa uhuru wako kama muda hukutoshi, na badala yake nitakutajia jawabu. Mpenzi mtazamaji, tuishie hapa katika halqa hii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.